Wale wadada wanawake wa Shivers leo wamekuja kusali pamoja nasi, wako hapa.
Ehe. Wako wapi?
Naomba mje, naomba mje, wako haswa na wamejichagua kabisa, hakuna kuingiliwa. Yaani ni Shivers, Shivers. Kama umetoka Tengeru, umetoka wapi, wakasema baba alisema ni wa Shivers. Kwa hiyo hawa ni wa Shivers.
Kwa hiyo wanakuwa na maeneo tofauti.
Wanakuwa na maeneo tofauti, wengine labda wanafanyia huko huko wapi, lakini hawa ni Shivers.
Karibuni, karibuni hapa hivi, karibuni hapa. Kwa hiyo kuna ambao wa sehemu zingine, lakini hawa ni wa Shivers.
Shivers. Na wengine wamesema hawaogopi kamera wala nini, wanasema wamechoka.
Sawa, ndio,
Wengi wanasema wamechoka.
ndio, sawa sawa, naelewa kuchoka, naelewa. Mnaweza kuniangalia kila mtu, nikiangalia huku mwe mnaniona eh? Hakikisha macho yako yananiona basi jamani, ndio unaweza kukufahamu. Hata kama umejifunika haina neno, mi macho tu nikikuangalia nitakutambua. Hapa hivyo, nyanyua macho yako kidogo basi. Mbona umeangalia jicho moja tu jamani? Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa
Pia baba, samahani, waliomba wengi sana watamkiwe kufunguliwa kabisa.
Ndio.
Wengi wanasema wanajua kabisa utakapotamka neno kwa ajili yao wataacha kabisa hii kitu.
Ndio.
Wengi hawapendi, ni shida tu.
Eti hebu naomba wawili waongee. Unadhani kwa nini unafanya hii? Naelewa ni shida, lakini ukiongea kidogo tu nikusikie, sio mbaya. Nyie msigeukie watu, wala ukiongea usigeukie kule, nigeukie huku.
Shikamoo baba.
Marahaba, nashukuru.
Tunafanya kazi hizi kwa ajili ya kusomesha watoto wetu. Tuna maisha magumu sana. Tungepata hata mitaji baba, tungeacha kazi hizi babangu.
Ndio. Sawa.
Tunateseka sana na kazi hizi baba za kujiuza. Tunaomba babu tusaidie baba.
Ndio, ndio.
Tunahangaika baba Shivers baba. Watoto wetu tusomeshe baba yetu, tunakupenda sana baba yetu.
Kweli, kweli.
Kama mimi ndo sitaki kabisa kazi za kujiuza babangu. Na tunaomba babu tusaidie, tuko mbele zako hapa wadada wote hawa wa Shivers.
Kweli, kweli, kweli.
Tusaidie baba yetu, utuone sisi hapa baba yetu.
Naelewa. Naelewa.
Tunateseka na kuuza mili yetu baba.
Naelewa.
Tusaidie tufanye biashara. Kama ninavyoongea baba, unajua umenisikiliza. Mungu akubariki baba yetu, tusaidie mitaji baba yetu. Nalia mbele yako baba yangu wewe.
Nimekusikia.
Tunaomba tusaidie sisi baba.
Bas, bas mama, nimekuelewa, nimekusikia, nimekusikia. Jamani, inatia uchungu, hebu huyu hapa, mpe huyu hapa kwanza. Ngoja kwanza huyu aongee. Wewe huyu. Hivyo hivyo tu, sauti inatoka, ongea tu.
Ndiyo baba, tunaomba tusaidie mitaji, si tunateseka sana mitaani.
Ndio.
Ndiyo.
Mnapata ugumu gani katika kazi hii?
Unakuta saa ingine labda umeitwa, unaenda unafanya, afu akupi hela.
Kweli?
Ndiyo.
Hebu mpe huyu mama hapo aeleze hilo swali. Hebu jibu.
Tunapitia magumu sana kwa kweli kwenye hii kazi.
Ndio.
Tunapigwa, tunadharaulika, tunanyanyasika.
Mnapigwa?
Mtu anakutumia anavyotaka, akimaliza akupi hela yako na kipigo unapigwa. Na bado tukipita mtaani malaya huyo. Hatujapenda kufanya hivi ila ugumu wa maisha.
Ni kweli, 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 kweli.
Tuna familia zinatutegemea, tumetelekezewa watoto.
Kweli, kweli.
Bado tuna wazazi vijijini wanatutegemea.
Kweli.
Changamoto kama hizo tunaomba utusaidie.
Asante, nimekusikia. Hebu mpe yule pale nyuma ongea na wewe changamoto.
Changamoto ziko nyingi, na ukiangalia asilimia nyingi ya watu wanawake wanaojiuza wengi ni watumishi wa Mungu, lakini wametupwa pale kabisa, na wametupwa pale.
Wengi watumishi wa Mungu.
Wengi ni waimbaji,
Kivipi? Hebu naomba hilo niambie nilisikie. Kivipi?
wengi ni waimbaji na manabii wako pale.
Waimbaji.
Ni siri ambayo mimi nimeigundua kwa muda mrefu, na mimi ni mmoja wapo pia.
Wewe ilikuwaje?
Mimi nilikuwa kipindi cha nyuma kabla sijaanza hii kazi, nilikuwa namtumikia Mungu sana, napanda mpaka milimani, nasali, nafunga, na nilikuwa kwenye kanisa moja la Mungu. Lakini cha ajabu nilijikuta kuna kipindi nilipata nguvu sana, nikafanya uponyaji mmoja. Huo ulinipiga vibaya mno mpaka ndugu zangu wakanitenga, nikapata roho ya malipizi, nikatupiwa Kenya. Nimerudi kutoka Kenya, mimi ni malaya, najiuza mpaka leo. Nimejaribu kutoka pale, nguvu iliyoko pale ni kubwa sana baba. Nimejaribu kwa asilimia kubwa mpaka na kusali, napigwa na kutekwa nyara na kushikiwa bastola na kufanyiwa matendo mabaya machafu mpaka inafika mahali nakata tamaa. Nilikuwa kwenye maombi haya ya kuomba swala hili tuweze kupata chance ya kusikilizwa na mtu yoyote, na Mungu ndo amekutumia wewe.
Na samahani kwa hili swali, naomba kama mtanisaidia, maana mimi sina namna ya kukaa na nyie, ndo dakika hii tu, lakini nitawasaidia, nitawasupport. Sasa kwani kwa mfano hii kitu inawapa faida yoyote? Yaani mnapofanya mnapata hela yoyote ya kwamba faida mnaweza kufanya vitu vya maana? Ningeomba eh? Hapana. Hebu waongee watu wawili zaidi. Hebu ngoja tumsikie na huyo hapo.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Sana sana tunapata tu hela ya kukidhi labda mahitaji, labda kuishi sisi, kulipa kodi, kulea familia.
Kama Kwa mfano mtu anakupa shilingi ngapi?
Unaweza ukaenda na mtu ndio hivyo unapewa 5,000, 4,000. Tunamshukuru Mungu kwa sababu pia watoto wetu wanaenda wanapata chochote kile cha kuwastiri.
Sasa 5,000, kwa hiyo usiku unaenda na mtu mmoja anakupa 4,000 au watu wangapi?
Inategemea sasa, huwezi tegemea kusema kama utaenda na mtu mmoja.
Labda watu kadhaa.
Ndio.
Ili iongezeke kidogo.
Ndio.
Unajua ukitaka kusikia uchungu wa hiki kitu, jaribu kufikiri kama angekuwa ni wewe hapa saizi, au kama una umri angekuwa mtoto wako, ndio utasikia uchungu wa hiki kitu. Unajua wale Mafarisayo wakati wa Yesu walikuwa hawaoni mateso ya wale wengine kwa sababu wao walijitenga, wakasema mimi sifanani na huyu. Lakini jiweke kwenye nafasi hii hapa, ndio utaelewa uchungu wa hiki kitu wanachoongea. Jamani, mmetuliza, mmeongea. Hebu mpe mama huyu naye aongee kidogo. Hebu ongea kidogo na wewe, changamoto na Marahaba.
Shikamoo baba. Changamoto ni kama hizo. Tunachopata ni chakula tu labda na kulipa kodi ya nyumba basi.
Na wewe unakumbuka kama kuna mtu labda anakuchukua na hakulipi?
Inatokea mara nyingi tu.
Mara nyingi. Mnaachanaje sasa?
Hivyo hivyo.
Unamwacha tu aende. Unahesabu ni hasara au?
Hasara, lakini sasa sio hasara kwa sababu sasa si uko kazini. Unaendelea na kazi, unajipa moyo.
Unajipa moyo. Wewe na wewe unafanya hii kazi tangu lini?
Na miaka 3.
Eh?
Miaka 3.
Nini kilikufanya mpaka uende?
Kwa sababu ya watoto.
Sababu?
Ya watoto.
Sababu ya kulea watoto. Uliona kama hauna msaada au alikutelekeza?
Hapana, mimi sina ndugu kabisa.
Na wewe mbona umebeba mtoto?
Ndio, ndio hivyo tu, kwa sababu ya watoto ndio hivyo, wanaume watutelekeza. Ndio baba.
Jamani, kuna mtu mwingine anataka kuongea mara moja tumalizie sasa. Ehe.
Na mimi naomba niongee kwanza, naomba niombe rehema kwa sababu mimi nimesoma mpaka uchungaji miaka 2.
So wewe umesomea uchungaji miaka 2?
Ndio, nikapata na diploma, lakini narudi tu barabarani. Hii ni kazi niliyofanya mpaka miaka 20. Lakini naenda kwenye wokovu naanguka. Nimefanya kazi miaka 20.
Hii.
Lakini naokoka narudi ya kujiuza.
Ya miaka 20.
Na mimi nimezaa watoto wangu 4 huko, wameenda kwenye kituo cha watoto yatima. Narudi huko kwa viwanja. Maisha ndo haya, nimepakia cheti siku hiyo, kesho nikaenda viwanja. Yaani sina namna, ni madeni. Sasa hivi mpaka nimekuja Jumapili, nimeomba rehema, nikaja Jumapili hapa kanisani kwako. Nikasikia mahubiri, nikaenda nyumbani. Kwa nyumbani wanao ni dawa kanifuata mpaka nikachukua, wakachukua TV, yani madeni wakaamka upya. Ni mikopo na marejesho kila siku mimi nilikwenda viwanja.
Na naomba Mungu, naomba rehema, lakini siwezi kufunguliwa. Sina hata wazazi ningeenda kwao. Watoto wangu wenye kituo cha watoto yatima, mimi niko peke yangu tu. Lakini mikopo ndio imeniletea stress zote hizi. Nimeshasali kwa manabii na mitume mpaka nimechoka. Nimeshasali kwa manabii wengi, kwa mitume.
Umesali kwa manabii?
Ndio, nimeshasali kwa nabii Pendeli miaka 3 na nikatoa kila kitu, nikafilisika, nikaanza mmoja. Hata hii mikopo nimechukua mikopo na kuta nikichukua mkopo nanunua kabati, nanunua hiki, vingine nalipia kodi ya nyumba. Lakini sasa hata natoa vile vitu havitoshi hata gharama ya mikopo. Nitaka kutubu siwezi kutoka. Nikiwaza kutubu kesho nadaiwa rejesho. Nimeenda kanisa nilosomea uchungaji ni la Kristo miaka 2 diploma, nimepokea cheti. Hawanipokea, wanasema mwanamke haruhusiwi kuwa mchungaji. Na cheti wamenipa wao. Nikarudi tena viwanja. Yaani maisha yangu ni ya shida na ndio hivyo, ni mikopo na madeni. Yaani kwanza kwa kifupi, kwa upande wa imani nishakata tamaa. Nikuja tu kupata imani baada ya kuja kwa nabii hapo siku hiyo, nabii akatupokea na akasema anasaidia hata waliojiuza.
Bas. Bas, bas, inatosha. Jamani, wewe mbona ufananii? Eh? Umevaa hiki kitenge kama mama mchungaji, ni nini? Eh?
Si nimekuja ibadani ndo maana.
Unasema?
Nimekuja ibadani nikavaa hivi kitenge.
Ah, kwa sababu umekuja ibadani. Na wewe unafanya mambo hayo?
Ndiyo.
Kwa muda gani?
Miaka 17.
Na wewe mama kwa miaka mingapi sasa?
Miaka 3.
3. Kwa hiyo umeanza ukiwa mtu mzima?
Ndio.
Nini kilikuwa mko?
Maisha mtoto afu napanga nyumba, kila kitu ni mimi, sina mume, sina nini, sina msaada wowote.
Yaani ulikaa tu ukaamua ngoja niende?
Ndio.
Na wewe ni muda gani unafanya hii?
Kuanzia 2018.
18. Una miaka mingapi sasa hivi?
Na miaka 30.
Kwa hiyo toka 18 mpaka leo uko pale?
Ndio.
Na wewe ni muda gani?
Tokea 2018. 2018.
18 pia uko pale mpaka leo. Sawa sawa. Jamani, nisiwasumbue sana kwa maswali. Balozi.
Ndio baba.
Majina yao unayo?
Nitawachukua baada ya hapo.
Yaani kama walivyo.
Ndio baba.
Kwa majina yao na yaomba ofisini kwangu mnaletee.
Sawa baba.
Wewe sasa?
Ndio baba.
Kila ninapotoa support, maana nitaweka kwa magroup group hivi. Kila nikitoa support, Kama ni milioni 10 unawapa wale ambao wanatakiwa kupewa kiasi nitakachosema mimi wapewe kila mtu.
Ndio baba. Sawa baba.
Alafu tunaenda wengine, tunaenda wengine, tunapaka tunawamaliza hawa waendelee na biashara zao.
Sawa sawa baba.
Mkipata mtaji milioni kadhaa hivi utafanyia nini?
Nitafungua biashara.
Mtafungua biashara?
Mimi nitafungua duka la nguo. Baba, naomba unitamkie, nataka kuolewa niwe na familia yangu.
Unataka kuolewa uwe na familia yako. Kwa hiyo kumbe hata hawa wanatamani kuolewa jamani. Eh? Hebu nyanyueni mikono niwabariki. Mungu ninayemtumikia aliyeniita kwa ajili ya mambo magumu hatawaacha. Anajua mateso mlionayo kwenye mtaa. Anajua mtaa unavyowatesa. Anayaona mateso yenu yote. Na leo amewapa kibali kuja mbele yangu. Huyu Mungu huyu huyu ndiye atakayewakomboa kuanzia leo. Huyu huyu Mungu ndiye anawafungua kuanzia sasa. Mateso mliyoyapitia hayatarudi tena maishani. Na hii hali yote itaenda ikiisha kabisa kabisa na kutoweka, na haitarudi tena kwenye maisha yenu.
Amen.
Na mtakuwa watu wa Mungu wazuri kabisa. Na mtakuwa ushuhuda kwa ulimwengu. Na tamka ya kuwa mikosi yote, balaa zote zitoweke kwenye maisha yenu, muweze kuwa na maisha mazuri yenye familia kwa mtaji nitakaowapa. Mtafanya biashara na mtafanikiwa. Imekuwa kwenu. Amen. Mwenyezi Mungu awabariki. Mnaweza kurudi kwenye kiti.
Kweli hiki kitu kimenigusa. Da. Angeweza kuwa mtoto wangu ndo yuko kule kwenye ile kundi na unamtafuta nyumbani umpate. Sometimes ni vizuri umshukuru Mungu kwa kukuepusha na mambo mengi. Unajua hata wanaoenda hospitali, unaweza kufika hospitalini una shida, lakini ukimuona mtu anayeteseka zaidi pale ukagundua wewe huna shida. Yaani wewe uko bora kabisa. Inawezekana wengine mmekaa hapa unaona una shida, lakini ukiangalia watu wanavyoteseka, hii baridi ya Arusha hii mnaijua? Watu wanakaa usiku kucha. Yaani una kila sababu wewe kwenye uliyeketi hapa kumshukuru Mungu, una kila sababu kumshukuru Mungu. Sio kwamba hao wengine wamependa, yani wao kwamba wamependa kuwa hivyo. Hakuna mtu anapenda kuwa namna hiyo. Hakuna mtu anapenda kuwa malaya, hakuna. Unapaswa kumshukuru Mungu. Unapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu labda hauko hivyo au watoto wako hawako hivyo. Wangeweza wote kupotelea mtaani na usikae uwaone tena. Na hata ungekuwa na uwezo vipi, unajaribu kuwaita uwaite, hawataki. Mungu ameniita kwa ajili ya mambo magumu. Kwa kweli mimi sijali watu wanaonisema waniseme tu, lakini mimi sijali. Nitaendelea kusaidia watu kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza kufanya. Kwa sababu kila ninayemsaidia nawaza nikijiweka kwenye nafasi yake huenda sitavumilia mateso alionayo. Yaani niwekwe hata masaa matatu huenda sitavumilia. Kwa hiyo bora kumsaidia atoke hapo. Atoke hapo. Na mimi naahidi nitawasaidia hao wote, watakuja kutoa shuhuda hapa wote. Naamini watatoa shuhuda wote. Balozi, hakikisheni sasa ninyi, unajua ninyi sasa ni walezi sasa wa watu kama hao. Hii huduma Mungu alionipa ni kubwa. Ninyi sasa mnakuwa kama walezi wa watu kama hao. Hata ninapowasaidia fedha kama hivi, lazima mjue wako wapi, wanafanya nini, muwatie moyo, muwatembelee. Sio kumpa hela tu na kumwacha mtu akahangaika mwenyewe huko. Lazima kumtia moyo. Lazima mwatie moyo. Lazima kuwatia moyo. Kujua wanakaa wapi. Hata ikiwezekana utembelee nyumbani kwao, uone hata mazingira wanayoishi, wakuonyeshe mazingira wanayoishi. Hiyo ni jambo zuri. Sisi wengine hatutafika kwao, lakini angalau picha utakayorekodi tutaweza kuona, angalau na sisi kwa picha tu tuone wanakoishi na shida wanazopata, kama wana watoto. Huenda tutahitaji kusaidia zaidi ya kile ninachotaka kusaidia sasa. Huwezi kujua. Ukishaanza jambo huwezi kujua kwamba labda litaishia wapi, huenda litaenda mbele zaidi. Na mimi nawaomba tu wale wanangu wote mliokuja hapa, mabinti wale wote mliokuwa mmesimama hapa, maana mimi ni kama baba yenu kiroho sasa. Kwa hiyo nawaomba Nawaomba tu hela mtakayopokea imebarikiwa, ifanyie kitu cha maana. Utatoka kimaisha, utatoka, hautabaki pale pale, lazima utatoka kimaisha, lazima utatoka kimaisha, hautabaki pale pale ukiwa tu mwaminifu. Hebu ona mateso uliyoyapata, na kama umekiri unataka kuyaacha, basi ifanyie kazi kwa moyo, utatoka. Hata Pastor Restituta, hakikisha wale vijana wale, lile grupu Ngarenaro, wewe sasa ni kama mlezi wao, hakikisha unawalea kuhakikisha wanasimama imara. Kama nimewapa zile support, je, wanafanya nini? Msiwaache tu wanatawanyika hivi, itakuwa haina maana. Msaada wote usio na malezi hauwezi kusaidia. Msaada wote usio na malezi hauwezi kujua hata umefanya kitu gani. Lakini kukiwa na malezi mazuri, vijana wetu watakuwa wazuri sana, watakuwa faida kwa kanisa, faida kwa nchi. Huu ni ushuhuda mkubwa sana. Hamjui kwamba hapa tunatengeneza wafanyabiashara wazuri sana siku zijazo, ambao vipawa vyao vilikuwa vimeibiwa na shetani kwa kazi za mtaani, kwa kazi za umalaya, lakini baadaye wakishatoka tu hapo wataanza kufanya biashara kubwa. Akikueleza historia yake unakaa chini kwanza, unalia, unashindwa kuelewa ni kweli umefikaje hapa. Lakini inagharimu mtu mmoja mwenye kusimama kama nilivyo aweze kusema nathubutu kuwasaidia, kwa sababu watu wengi wanaogopa. Mtumishi mmoja wa Mungu, Yesu anamtolea mfano, alikuta mtu amekunguka barabarani, ameuchubuka, ameumia, Farisayo. Biblia inasema yule kiongozi wa dini alipomuona akapita pembeni akaondoka, anawa ibadani. Mpaka akaja Msamaria mwema ambaye hana hata dini. Yaani kamuona tu hivi, kambeba, kampakia kwenye. Hebu fikiria, ndio maana Yesu anasema makahaba na watoza ushuru watatutangulia mbinguni, watawatangulieni mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu kama hiyo. Kiongozi wa dini anaona, anarusha madongo, oh, huduma ya makahaba sijui watu gani. Lakini angalia, Yesu Kristo anasema Msamaria mwema akapita akamsaidia. Kwa hiyo msizingatie kila linaloongelewa la hovyo na kila mtu, ni kwa sababu wameshindwa kufanya ninachokifanya. Ni hivyo tu. Tutafanya hiki kitu, tutasaidia watu, watainuka na watatoka. Kama Mungu ninayemtumikia aishivyo na nilivyo hapa, watatoka, mtatoka kimaisha, mtatoka kimaisha kabisa, mtafaulu na kufanikiwa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Mtafanikiwa kabisa.